Chagua kumchagua yule atakayekuongoza kwenye mtaa wako, kijiji chako na kitongoji chako. Nenda kamchagua kiongozi bora na sio bora kiongozi. Mchague mtu mwenye uzalendo, mwenye utu na maadili. Mchague kiongozi atakayekuletea maendeleo kwenye eneo lako. Kumbuka kwamba kushiriki, kugombea na kupiga kura ni wajibu wako na ni haki yako kikatiba. Jitokeze kushiriki, kugombea na kupiga kura. Sikiliza sera za mgombea, tafakari, fanya maamuzi sahihi. Wakina baba, wakina mama, wazee, vijana na watu wenye ulemavu, ni wakati wenu sasa wa kujitokeza kwa wingi kushiriki, kugombea na kupiga kura kwenye uchaguzi huu. Na sisi Waswahili tunasema wali wa kushiba unaonekanaga kwenye sahani.
Tunapenda kuwashukuru wadau wote kuanzia Wizara ya Afya, wadau wote wa taasisi za kimataifa ambao wanashirikiana nasi na walihudhuria kikao hichi, wataalamu wote toka wizara mbalimbali walikuwepo, watumishi wote wa afya wa sekta zote waliofuatilia mada zetu, pia wananchi wote waliofuatilia mada zetu. Nipende kurudia tena kuwa mwisho wa kikao hiki ndiyo mwanzo wa kikao kingine kinachokuja mwaka 2020, na kwa kuwa tunayo fursa ya teknolojia, tutaendelea kuwa nanyi wananchi na wadau wote ili muweze kufuatilia nini tunatekeleza kila robo mwaka, ili mtembee pamoja nasi katika kufuatilia utekelezaji huu ambao tumejiwekea kwa wazi kabisa, huku nyie wenyewe mkifuatilia. Niwashukuru wanahabari wote kwa jinsi mlivyokuwa nasi katika kuufikisha mkutano huu karibu zaidi na wananchi. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza.
Mkutano wetu wa mwaka huu ulioanza tarehe 20 mpaka 24 umefikia hitima yake leo, na mkutano kwa kweli ulikuwa mzuri sana. Tumepata mrejesho kutoka wadau mbalimbali, na kilichofanya huu mkutano kama mzuri kwa sababu tulikuwa na panel ambao tuliwaalika watu waliobobea sana kwenye sekta ya afya, wakaweza kuongea uzoefu wao. Kuna watu walikuja wakiwa na wamefanya kazi zaidi ya miaka 50 ndani ya sekta ya afya, wameweza kutoa uzoefu wao, na hiyo umefanya mkutano wetu kuwa tofauti. Lakini ukiachia hivyo, ni ile live coverage kuanzia siku ya tarehe 20 mpaka leo tulivyohitimisha mkutano wetu. Watu ukiachia tu ndani ya nchi ya Tanzania, East Africa, nchi za SADC na dunia kwa ujumla wameweza kuona live coverage ya mkutano huu, na watu waliweza kutweet, kuuliza maswali ndani ya Twitter, na sisi tuliweza kurespond. Lakini ukiachia hivyo ni kwamba mkutano huu ulikuwa na mada zipatazo 45, na mada zote zimeweza kuchangiwa na washiriki, na washiriki walikuwa huru kuchangia, kutoa michango mbalimbali, na hatimaye leo tumeweza kuweka maazimio yetu 9. Na haya maazimio yameweza kulenga katika maeneo ambayo yamekuwa ni changamoto upande wa serikali kuu, lakini changamoto pia kwa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri. Na tunafurahi kwamba katika hizo changamoto waweza kuziainisha, wameweza kuweka pia na mapendekezo ya namna ya kuzitatua. Kwa hiyo mimi nitakaa na wenzangu kuweza kuweka mikakati namna gani tutasimamia utekelezaji wa hayo maazimio, ili tunapokutana mwakani Agosti tuwe tayari tuna majibu kwa yale maazimio ambayo yamewekwa. Na tunaamini maazimio haya ambayo yamewekwa, kama ikitekelezwa inavyotakikana, basi ataenda kutatua changamoto nyingi sana ambazo zinakabili wenzetu ambao wapo katika level ya utekelezaji wa majukumu haya, kwa maana ya majukumu ya afya, ustawi wa jamii na lishe. Lakini ukiachia hivyo, viongozi wetu kuanzia waziri wa nchi Mheshimiwa Suleiman Jafo, katibu mkuu Wizara ya Afya Dr. Zainab Chaula, na naibu katibu mkuu kutoka ofisi ya Rais Dr. Dorothy Gwajima, katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Injinia Nyamuhanga, wote waliweza kutoa maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo ukiachia yale maazimio 9, pia tuna maelekezo na maagizo yapatayo 11 ambayo na yenyewe hayo tutaweza kuyafanyia kazi ili mwisho wa siku haya yote yaweze kuchangia katika kuboresha sekta ya afya, ustawi wa jamii na lishe. Kwa hiyo kwa mwaka huu kwa kweli mimi nikiwa ni mwandaaji mkuu wa mkutano huu pamoja na timu nzima ya idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe na idara nyingine zote zipatazo 13 za ofisi ya Rais TAMISEMI, bila kusahau wanatehama TAMISEMI na watu wa tasnia ya habari ofisi ya TAMISEMI pamoja na watu wengine. Nimefurahishwa sana na mkutano huu, na niseme kwamba umeweza kukidhi matarajio ya yale ambayo tulikuwa tumejiwekea, na nipende kuchukua fursa hii kwa kweli kuwashukuru wote walioshiriki katika kufanikisha huu mkutano, Na inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe siku nyingine ili tuweze kuandaa na kutekeleza mkutano kama huu. Asanteni sana.